Uongezeke, lakini lazima pia ujitoe kwa Bwana. Ili kuongezeka ni lazima utoke kwenye laana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu wakati mwingine wamestarehe tu, anasema mimi nimeokoka, laana zote zimeisha msalabani. Haujakosea.
Ndio.
Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, mimi niwe huru, mbali na magonjwa, mbali na laana. Haujakosea.
Yes.
Swali liko hivi, kwa nini umeokoka? Umebatizwa maji mengi, unaenda kwa lugha, lakini maisha unayoishi ni maisha ya mkanganyiko. Kwa nini? Ukigusa kitu kinakufa. Wenzako wanapanda juu, wewe unarudi chini. Halafu unakiri unasema, kwa kupigwa kwa Yesu nilipona. Mwenyewe alichukua laana zetu, masikitiko yetu. Ni kweli hujakosea. Kwa nini unaishi maisha haya unaoishi sasa hivi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Ili uongezeke lazima utoke kwenye laana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Laana haikubali mtu yoyote aongezeke. Laana haiheshimu mtu yoyote
Ndio.
ambaye amefungua mlango ikaingia kwake.
Yes.
Laana haipendi uwe na afya njema.
Ndio.
Laana haipendi ujenge nyumba nzuri. Laana haipendi umiliki vitu vizuri.
Yes.
Laana haitaki uwe na watoto.
Ndio mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Kuna aina nyingi za laana, lakini nakupa tatu kwa wakati huu. Kuna aina tatu za laana ambazo zinaonekana wazi wazi. Bwana asifiwe sana. Kuna laana ya ulimwengu.
Yes, amen.
Wote waliomkataa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao wanaishi kwenye laana hii.
Ndio.
Awe tajiri, awe masikini, awe mzungu, awe Mwafrika, awe mrefu, awe mfupi, kama amemkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaishi kwenye laana.
Ndio. Ndio.
Kwa macho ya damu na nyama waweza kumuona akafanikiwa sana, lakini laana ipo kwenye maisha yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna laana nyingine ambazo zimeandikwa kwenye Biblia zinatupata baada ya kukataa kufuata sheria ya Bwana.
Ndio.
Umeokoka, umebatizwa, unaenda kanisani, lakini wewe haufuati sheria ya Bwana, haulifuati neno la Mungu, umekaa kiasara hasara tu. Kuna laana nitakudadavulia ambazo zinakufuata hata kama unasoma neno, hata kama unahubiri.
Ndio.
Kuna laana ambazo zitaambatana na wewe kama ukikataa kufuata sheria ya Bwana.
Yes. Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Kuna laana za kutengenezwa na watu. Kuna laana ambazo zinatokana na ukoo uliotoka.
Ehe.
Huko kwenu kulikuwa kuna miungu. Watu wanaabudu mawe, wanaenda kwenye maji, kwenye milima mirefu, wanakaa huko. Sasa wewe umeokoka, ukiacha kama mlango tu, laana ile inarudi, maana umeacha mlango wazi.
Yes. Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mkristo aliyesimama vizuri katika neno na kutii maagizo ya Mungu na kutembea na Roho Mtakatifu, laana haimpati.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umeokolewa, unatembea na Mungu, unaisikia sauti yake, unamsikia Mungu katika sheria yake, unatii maagizo yake, laana haimpati mtu.
Yes. Amina.
Laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Ndio. Yes.
Kinyume chake, laana yenye sababu inampata mtu.
Yes.
Awe mhubiri, awe askofu, awe mchungaji, akiacha mlango wazi, laana inaingia.
Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Nini maana ya neno laana? Laana ni matamko au maombi yenye kubeba uovu au balaa na kuelekezwa kwa mtu kwa lengo la kumpata. Maombi au matamko maovu yanayotamkwa ili kumwelekea mtu fulani alafu yakampata, hiyo ni laana. Ndiyo maana hata wahubiri wakisimama tunamlaani shetani, tunatoa matamko, tunamwambia tunaharibu kazi zako, tunakuchoma kwa moto, tunakuteketeza, tunakukataa. Yale yanampata shetani.
Yes.
Laana ni neno lenye kuelekeza hasira, chuki, apizo lenye kubeba nguvu isiyo ya kawaida kwa lengo la kumdhuru mlengwa. Laana matamko ambayo yamebeba chuki, hasira ya kumwangamiza mtu mlengwa.
Yes. Ndio.
Ni huzuni kubwa kwenye mwili wa Kristo. Wengine wanawalaani wengine. Anakaa mahali anamlaani mtu ambaye hajamkosea kitu, ana chuki, ana hasira na yeye, ana ghadhabu na yeye.
Hey. Ndio.
Kwa nini kashuhudia kajenga nyumba ya pili? Kwa nini kashuhudia ana kiwanja kingine? Kwa nini kashuhudia kafungua kiwanda? Analaani hicho kiwanda kiungue moto, hicho kiwanda kisimame. Na kama umeacha mlango wazi, matamko hayo yanakupata.
Yes. Hey. Ndio.
Laana ni kuomba nguvu mbaya au nguvu ovu iweze kusababisha mateso kwa mtu mwingine. Narudia, laana ni kuomba nguvu mbaya au nguvu ovu iweze kusababisha mateso kwa mtu mwingine. Unamtamkia mabaya, ateseke, augue, asipakate mtoto maisha yake yote, aliye tu, ahangaike. Laana ni tamanio lolote linalotamkwa kwa uadui fulani au kisirani kimwangukie au kiambatane na mtu fulani, adhurike, aharibikiwe, achanganyikiwe. Au unaweza kusema laana ni kuhukumiwa au kushushwa na kudhalilishwa. Laana ni kuhukumiwa, ni kushushwa, kudhalilishwa. Unakuwa pale juu, watu wanakulaani, wanakushusha, wanakudhalilisha.
Yeah.
Matokeo yake kama umeacha mlango, matamko yale yote yanakupata.
Ndio.
Mungu aturumie sana.
Amen.
Laana ni tangazo la hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi. Ni neno linalotumika kutuonyesha matokeo ya kutokutii na kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kumbe Mungu naye analaani watu. Anatoa tangazo la hukumu kwa wote ambao hawaendi sawa sawa na maneno yake. Tangazo la hukumu. Sasa hii akitamka Mungu, inabidi muhusika aende kwa Mungu au mwingine asimame kwa niaba yake kuomba rehema, Ili Mungu amrehemu na hayo maneno mabaya yaweze asiweze kumpata. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 28 na mstari wake ni wa 45. Kumbukumbu la Torati 28:45, Biblia inasema, na laana hizi zote zitakujilia juu yako na zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza, nazo itakuwa juu yako kwa ishara na ajabu na juu ya uzao wako milele. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Kwa kuto kusikia sauti ya Mungu, kwa kuto kufuata maelekezo ya Mungu, laana hizi zinakupata wewe mzazi, zinaambatana, zinaenda mpaka kwa watoto.
Ndio.
Kwa nini? Hukuisikia sauti ya Mungu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Ni maombi yangu mchana wa leo, kila anayesikia sauti hii aisikie sauti ya Mungu.
Yes. Ndio mama. Amina. Yes.